Wakazi wa kata ya Tambani wilayani Mkuranga wamefikiria uamuzi wa kujenga kivuko cha miti katika bonde la Mkoga ili kukabiliana na adha ya kukosekana kwa daraja katika eneo hilo. Wakazi hao wameiambia MCL Digital kuwa wamechukua hatua hiyo baada ya kuona kilio chao hakisikiki, huku wakiendelea kulazimika kulipa fedha kwa ajili ya kuvushwa.
Sisi bana, kuna kitu kilituuma ndani ya nafsi zetu, hususan watoto. Maji yanapojaa hapa, kwa sababu hapa mvua huwa zinaonyesha huko, lakini maji yanakuja hapa. Sasa watoto wetu kwa kweli wanapata shida sana kwa kwenda shule. Inabidi tusome sisi baada ya watoto, tunapeleka shule tunarudi nao. Sasa tukabuni tufanye kitu gani ili kiwe rahisi kwa watoto wetu kuvuka. Ndio tumekaa na shehe wangu makaburi hapo na wengine na wengine, tukabuni hichi hapa angalau kiwe cha mpito, hususan kama serikali nayo itatuonea huruma kwa hili, kwa sababu hii sio daraja, ni kivuko tu. Basi watuonee huruma wakubwa huko mbele ya safari huko, waje tufanikishe, kwa sababu tumeanza kidogo na pale, waje tumalizie. Hilo ndo hususan watoto ndo
Tulikaa tukafikiria tena kwa undani, kwa sababu hii hadha sio kwa ajili ya watoto pekee, hata kina mama, watu wazima na sisi wenyewe pia, sababu hapa maji yanafika wakati mwingine mpaka ya shingo. Kwa tulipeana taarifa wenyewe kwa wenyewe kutokana na hii hadha ilivyokuwa kubwa, tukaona kwamba kwa nini tusitengeneze kivuko cha muda. Ndio tukatafuta minazi unaoiona kama hiyo tulioipanga hapo, na tukafanya michango kwa kila mtu ambaye anapita katika ile eneo ambaye yeye ameguswa, atakachotoa chochote, kama ni 100, 200, 300, 1000, chochote kile tunachukua, tunaenda kununua mbao, tunakuja tunakatakata hapo, tunatengeneza kama unavyoona.
Bashiru, pikipiki yako
Kwa tumefanya hivi kwa sababu hatuna msaada. Yaani kifupi tuseme tu kwamba kwa huku wilaya yetu ya Mkuranga serikali sisi imetusahau, tunajihudumia wenyewe.
sio languka.
Kwa hiyo tumeona kadri tutakavyolalamika hawatusikii. Kwa hiyo tumetumia tu akili zetu sisi kama wananchi wa kitongoji hichi cha Mkoga ambacho kimepakana na Tambani A. Kwa akili zetu wenyewe bila kutumia serikali, bila kutumia kitu chochote, sisi wenyewe wananchi tukasema tunaweza, tukakata minazi ndio tukalifanya hili.
Hatua hiyo imepongezwa na wakazi wanaotumia kivuko hicho na kueleza kimekuwa mkombozi kwao.
Mimi ni mkazi wa Tambani. Nashukuru sana, yaani hasa watoto wanavyokuwa wanaenda shule, wanaondoka shule, tulikuwa tunahangaika sana, tulikuwa tuna yani roho ina wote tuna inakaa roho iko juu juu, ilitubidi sisi tusome wote. Sasa tunaondoka wote tu watoto tunakuja nao wote hapa tunawavusha. Kama hiyo hauna hiyo mia ngapi, na yani linakuwaza sana, mara ya kula ya kuvusha, tulikuwa tunahangaika sana. Tunashukuru sana, hiyo ndo nawapongeza, nawashukuru sana waliotumia akili mpaka kututengenezea daraja hii. Kwa kweli tunashukuru sana.
Ya kuvuka tutoe hela sasa hivi tutavuka vizuri. Sasa hivi tumerahisishiwa katika daraja letu. Zamani tulikuwa tunapata shida kuvuka, shida siku nyingine twende shule, ndio hivyo.
Kweli tunapata tabu kama hivi, tukija asubuhi tunapeleka mboga, tukifika pale darajani maji yamejaa, kwa hiyo tunashindwa jinsi gani tufanye. Unakuta mwingine pale darajani wale wavushaji, siku nyingine kama mimi, kuna siku walinikatalia, wakaniambiaje? Wakaniambia hapa tukuvushi. Nikamwambia jamani, mimi hapa sina hela, nisubirini niende, nikirudi nitawapa 500 yao. Wakanikatalia, sisi hapa leo hatuvushi. Ikabidi kaka mmoja mwenye huruma akachukua mzigo wangu wa mboga akaubeba mpaka kule ng'ambo, ndo na mimi mwenyewe akaja akanifuata akaniambia twende, kanivusha, nikavuka. Kwa kweli hiyo kero na mimi inanigusa, yani naumia kweli kweli, kutokana na nini tunapata shida.
Kwa muda mrefu wakazi hao wamekuwa wakilazimika kulipa shilingi 500 kwa vijana waliojiajiri kuwavusha watu kwa kutumia maboya na vivuko vya mbao.